Bakari Slahi, ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Kwa mama mimi ni wa kwanza, lakini kwa mama nimebahatika kupata wadogo zangu wengine watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Lakini kwa baba tuko saba.
Okay.
Kwa hiyo kwa baba na mama mimi ndo mtoto wao wa mwanzo. Mimi nimezaliwa Zanzibar na nimekulia Zanzibar, kidogo Zanzibar na kidogo Dar es Salaam. Lakini nimesoma Zanzibar, nikasoma na Uganda kidogo.
Okay.
Na nimeanza kucheza mdogo kidogo, yani unajua hatuna utamaduni sisi wa kuwa na academy wala nini. Kwa hiyo sana tulikuwa tunacheza tu na wavulana huko mitaani.
Tunacheza tu mitaani.
Mitaani mitaani tunacheza ile
Damu ikiwa ni ya michezo unaingia tunajichanganya.
tunaingia tunajichanganya.
Sawa sawa.
Na baba yangu asili yake ni bara.
Okay. Mkoa gani na je, labda mnakujua au mnahadisiwa tu?
Ya baba yangu kiukweli yani inahadisiwa hadisiwa, lakini kulikuwa kuna babu yangu mmoja, babu yangu mzaa baba kabisa amefariki, lakini kuna mdogo wake alikuwa kila siku ananiambia nikupeleke nikupeleke, kwa sababu ningeenda da kule naonana naye.
Okay.
Ya, kwa hiyo babu yangu mimi ni Mzaramu.
Okay. Wa wapi hao?
Wazaramu wa Bagamoyo kabisa, kwa Wakwere kule kule kwa kina Kikwete kule.
Wa pwani kabisa.
Wa Pwani.
Sawa sawa.
Na bibi yangu mzaa baba yeye ni mtu wa wilaya ya Kati, wa Dunga.
Okay, labda kwa upande wa elimu, labda umetuambia umesoma Zanzibar na Uganda kidogo.
Familia ya kina Musa Musa.
Labda kiwango chako cha elimu ni kipi? Ulimalizia kiwango gani?
Ya, mimi nimemalizia kiwango cha kawaida tu, nimemaliza form 4, nimeanza kusoma shule ya primary Mwembe Shauri, nimesoma darasa la kwanza hadi la saba, na kipindi kile mimi nilikuwa nasoma, tulikuwa tunasoma darasa la 8.
Hmm.
Kwa hiyo nikasoma darasa la 8, Haile Selassie, la 8 na la 9.
Okay.
Nikatoka hapo nikaenda Uganda nikasoma miaka miwili.
Okay.
Nikasoma la 9 na la 10.
Hmm.
Nikarudi nikamaliza Lumumba, nikasoma form 4 Lumumba.
Okay. Sasa maisha ya mpira, unaanza maisha ya mpira. Je, labda maisha ya mpira ulianza mitaani au ulianza shuleni labda au ulianza vipi maisha ya mpira? Na kipi kilichokujulisha kwamba mimi kipaji changu ni mchezo wa mpira wa miguu? Na nafikiria enzi hizo labda ilikuwa ni adimu sana kumwona mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu.
Sana sana sana. Maisha ya mpira nimeanza nyumbani, mtaani.
Mhm.
Na mtaani kwenyewe nimeanzaje? Kwamba nilikuwa nacheza tu na wavulana. Nimecheza na wavulana tangu niko mdogo mdogo, kama nina miaka kuanzia 8 mpaka darasa la 7. Nilikuwa nacheza hivyo na wavulana. Lakini mpira wa miguu lakini wanacheza tu mtaani. Lakini nilipokuwa shule nilikuwa nacheza handball.
Okay.
Ya, mimi nimecheza sana ile handball. Kwa sababu ile ilikuwa ikifanana sana na mpira wa miguu.
Sawa sawa. Eh.
Ile ilikuwa wanakaa wachezaji ndani, anakaa goalkeeper, kwa hiyo mpira ule nimeucheza sana sana sana.
Sawa sawa.
Na mimi ndo nilikuwa nimewekwa nafasi ya kufunga. Yaani striker wa shule kule ndo nilikuwa niko mimi wa handball.
Okay. Striker. Okay. Sawa sawa. Labda wazee, unaanza kucheza handball, unajichanganya kidogo kidogo na kucheza mpira wa miguu. Labda wao binafsi walilipokeaje ile, kwa sababu tunajua jamii ya Kizanzibari wanakuwa kidogo ni wagumu katika kupokea jambo kama hili.
Hey. Yaani hapo ndo panapo utata.
Mhm.
Changamoto kubwa ilikuwa ni hapo. Yaani mimi mpaka najifahamu kulikuwa kuna matabaka yanaendelea nyumbani.
Okay.
Yaani mpaka najifahamu yani, mpaka nimejifahamu hivi yani na akili zangu timamu, basi matabaka yalikuwa yanaendelea kwamba ni kwa nini unacheza?
Mm.
Na kwa nini unacheza mpira wa miguu?
He.
Kwa nini umechagua mpira huo? Kwa nini usicheze netball? Kwa nini usicheze basket? Sijui hivi. Yaani kila mtu anatoa na maoni yake. Kwa hiyo naweza sema labda Mungu alinijalia tu kwamba Kutokusikiliza yale maneno yao, nikasema kwamba haiwezekani. Hichi kitu inawezekana kwa wao wanakihisi ni sio cha kawaida, lakini mimi kwangu nakiona cha kawaida.
Wacha niendelee.
Kwa hiyo kama mpira mpaka nakuwa, yani najisi nakuwa mimi umenipa fursa. Nakumbuka safari yangu ya kwanza ilikuwa Kriski.
Timu ambayo ina historia kubwa kwa Zanzibar.
Kubwa sana he. Yaani sisi tushawahi kwenda kushiriki yale. Wale Kriski walikuwa hawana timu ya wanawake. Kwa hiyo wakaja kwa kocha wetu, akasema kwamba tumelazimishwa kule tuende na timu ya mpira wa wanawake. Na kipindi hicho nakumbuka sisi Zanzibar tulikuwa tuko sisi na Women Fighter kidogo.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo hiyo changamoto kwamba ya wazee na jamii inayokuzunguka kwamba kwa nini unacheza hivi, kwa nini wewe uko hivi, kwa nini mpira huu, kwa nini umechagua hapa, ilianzia muda.
Okay.
Lakini mimi nilivyoacha tu ile primary na nini, nikawa sichezi mipira tena ya shule, nikawa nimejikita moja kwa moja kwenye soka la wanawake, yani mpira wa miguu nimejikita huko.
Mm.
Na nimeanziaje sasa?
Mhm.
Baada ya kurudi zangu kusoma Uganda, nikakuta kuna timu moja imeanzishwa Kohani pale, na kocha wake alikuwa ni Ali Abdalla, maarufu tunamuita Chui.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mdogo wangu wa tatu anaye, yani baada ya mimi kuna wa pili, kuna wa tatu anayenifuata, alikuwa anaendaenda sana kucheza pale wa kike.
Mm. Wa kike. Eh.
Aliporudi akanambia, mimi mwenyewe naenda kufanya mazoezi huko kwa kocha sio nini. Nikamwambia subiri na mimi nije siku moja.
Mhm.
Nikaenda huko, nikawa nimefanya fanya mazoezi na vile, na kwa sababu tokea zamani nilikuwa nacheza, kwa hiyo hakikuwa kitu kigeni kwangu yani, nilikosa tu yale mazoezi ya muendelezo, lakini nilikuwa kwa mpira na nilikuwa naelewa kila kitu.
Eh. Haikuwa ngumu kwako. Sawa sawa. Eh.
Kwa hiyo wakati niko pale ndio tukawa tumecheza kutoka ile 2008, tulipofika 2013 au Kriski sasa ndo akaja.
Mm. Mhm.
Na Kriski walipokuja wakasema haya mashindano wanatakiwa kwa umri.
Eh.
Ya, na mimi kipindi kile nakumbuka nimeenda kidogo, nilikuwa kama na miaka 20 fulani hivi.
Okay, umekuwa tayari.
Lakini ya wao wenyewe wakawa wanasema tunataka kuanzia miaka 16, 17, 15.
Ah, ukaona kabisa fursa unaikosa.
Lakini wale jamaa wa Kriski wasema kwa vile yani tuna uhaba kwanza hata wa makocha, hata wa matron na nini na nini, kwa hiyo yani tuende sote timu nzima, ila tutajigawa tu.
Mm. Mchezaji ambaye hatopata kucheza atakuwa kiongozi au japo kubeba vifaa tu.
Yes, tutajigawa. Kwa hiyo nikaona yes, nikaona sasa huu ndo mwanga wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo safari yangu ya mwanzo yani kuingia kwenye mpira nikaipata hiyo ya Kriski.
Mm.
Tukaenda zetu Moshi kwenye chuo kimoja cha ufundi kule Moshi.
Mm.
Na nakumbuka tulienda na timu ya wanaume,
Mm.
na hiyo timu ya wanaume kulikuwa kuna wachezaji mimi nawakumbuka washacheza mpaka ligi kuu.
Eh.
Kama kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ponsiani, alicheza mpaka JK2, JK, JKU, JKS.
Eh, Pons. Pons Samari JKU yupo, ni kiongozi sasa hivi kwa upande wa JKU, ni kocha Pons anakaa Kilimani.
Yes, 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 namkumbuka yule. Ya, namkumbuka yule.
Okay.
Namkumbuka jamaa mmoja alikuwa anaitwa, yeye yule alikuwa yuko kwenye mambo ya Zaadesa, alikuwa mtu wa ukimwi, yani alikuwa mambo ya ukimwi.
Okay.
Alikuwa anaitwa nani yule jamaa hivi?
Mm.
Alikuwa jamaa hivi mpole mpole sana.
Ni mwanamichezo pia.
Yes, mwana michezo na yeye ndo hivyo.
Mm.
Namkumbuka Faisal Salum Abdalla.
Faisal Salum Abdallah Feitoto, hata kuna picha zake nyingi walipiga katika mashindano hayo hayo akiwa wako kule katika vyumba vile.
Yes. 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 Yes, Chris Kikule.
Priski.
Namkumbuka kuna mtu mmoja yeye alikuwa goalkeeper, walikuwa wanamuita maarufu wa kumuita Mandanda yule jamaa, lakini sielewi yuko wapi sasa hivi.
Eh, hata mimi sina taarifa naye, lakini namjua vizuri, mzuri sana.
Lakini walikuwa alikuwa goalkeeper mzuri sana. Yaani tumeenda na hiyo timu ya Zanzibar mpaka inachukua na ubingwa na nini, goalkeeper alikuwa yeye.
Kipindi hicho wanafanya mazoezi Coconut nyuma chini pale,
Yes, hapa hapa wanaita
Botanic pembezeni hivi Kilimani.
Kilimani hivi ya chini wanaita kwa huku chini wanakuita mtaa gani ule wenyewe?
Yes.
Wana mtaa wao wanauita pale. Kwa hiyo na sisi tukawa tunatoka zetu uwanja wa Farasi tunaenda pale.
Mm. Mnakuja kujumuika.
Timu nzima ya tunakuja kufanya mazoezi yale ya mwisho mwisho nini mpaka tukaenda zetu huko. Lakini kule kiukweli kuwa kuna changamoto nyingine pia, kwa sababu yale mashindano yalikuwa yanalenga zaidi vijana, na vijana wenyewe walikuwa sana walikuwa wa mashule shule.
Okay. Yes.
Yes, walikuwa wa mashule, na timu nyingi zilikuwa zinatoka watoto wa shule. Kwa hiyo watoto wa shule walikuwa wanakosa sana muda wa kufanya hiyo training na nini. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni mazuri kwa sababu walikuwa wanaibua vipaji.
Mhm.
Lakini sisi kwa upande wetu tulikuwa tunapata changamoto fulani kwa sababu ndio wa kwanza Zanzibar tumeanza kutoka kwa upande wa timu za wanawake.
Sawa sawa.
Halafu tunakuta kule tunakutana na watu Uganda, tunakutana na watu Kenya, tunakutana na watu Sudani.
Watu ambao tayari washajiandaa muda mrefu kwa ajili ya mpira.
Ya shajiandaa, japokuwa kwamba wengi wao walikuwa kama wanakuja kuja tu, yani walikuwa wanakuja kwa ajili ya kujifunza zaidi, sio kushindana.
Oh, sawa sawa.
Lakini nakumbuka kulikuwa kuna timu moja ya wasichana ilikuwa inatoka Kenya.
Mm.
Hiyo timu ilikuwa inaitwa Twaweza.
Mm.
Hiyo timu mpaka mwisho wa mashindano, yani wao ndio walikuwa mabingwa.
Oh, walikuwa wanaweza kweli.
Kwanza ilikuwa timu kweli. Yes, yani jina lao limeendana na vitendo vyao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanzo wa safari yangu yani wa kwanza kutoka kimpira ni hapo.
Sawa sawa.
Nikagundua sasa hizi fursa zipo kwenye mpira.
Okay.
Tukaenda msimu wa mwanzo kule, tukaenda msimu wa pili, msimu wa tatu nafikiri ikatokea sintomfahamu ya wale wadhamini wale Kriski na nini, wakavunja ule mkataba, mashindano yakawa yamevunjika.
Yakaishia hapo.
Yes, kwa hakuna yani. Lakini kuvunjika kwa mashindano ya Kriski, tukaja sasa kwenye Copa Coca-Cola.
Mm.
Kwa hiyo yani nikaanza kuona mwanga tena, nikasema kumbe football ya mchezo unalipa sana, fursa ndio hizi, naanza kusafiri.
Kasema mchezo unalipa huu. Nasafiri.
Kwa hiyo Copa Coca-Cola msimu wa mwanzo tulivyoenda, tukakutana na timu kutoka Mwanza, Kinondoni. Kipindi kile tulikuwa Kinondoni pale Dar es Salaam walikuwa wanatoa timu tatu, yani za wilaya yao.
Mm. Okay.
Kinondoni, Ilala na Temeke, walikuwa wanatoa hivyo.
Na Temeke. Mm.
Msimu wa mwanzo tulivyoenda tukafanya vizuri sana, tukarudi na magoli 10 nakumbuka.
Okay, ya kufungwa au kushinda?
Ya kufungwa mechi ya mwanzo tukafungwa na Mwanza sio kama hivi magoli 4 hivyo, yani tukarudi na magoli 10.
Okay. Kwa magoli 10 ilikuwa kwenu nyinyi ni fursa, mkaona afadhali hapa.
Yes. Mechi tatu tukasema siaba tukarudi tunajifunza tena.
Okay.
Na msimu wa pili tufuata tukaenda tena Copa Coca-Cola. Sasa hapo ndo tukajipanga vizuri, tukafika hadi nusu finali. Mimi nakumbuka nusu finali wanatutoa Kinondoni, wanatufunga magoli 2.
Eh.
Yani hapo tushatoka kumfunga Arusha, tushatoka kumfunga Ilala.
Mm.
Ilala mwenyewe hakuamini kama siku hiyo tulimfunga 2-2, hakuamini kabisa.
Kama kafungwa na Mzanzibari.
Kwa hiyo tukakaa pale mpaka nusu finali ilipofika kule tukatolewa. Tukatoka hapo tena Copa Coca-Cola sasa wakahama kuleta ile mikoa kwa mikoa, wakahamisha kwenye mashule. Kwa hiyo sisi tukashindwa kuendelea na mashindano.
Okay. Kuendelea.
Tukaja sasa kwenye Airtel.
Mm.
Kuna mashindano fulani yanaitwa Airtel Rising Star ile.
Mm. Yes.
Yale tukawa tunashindana kwa mikoa vile vile Airtel wenyewe.
Mm.
Hatukufanya vizuri sana kule kwenye Airtel, lakini fursa zilikuwa kwamba tunaenda, tunajifunza, tunaona wenzetu, kwa sababu kila tukienda tukirudi tena kule tunaona mabadiliko wanayafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikawa wale Kriski kunianza kugonga alert, yani kugonga alert kwenye kichwa changu kwamba sio tu kucheza, mimi naweza nikawa hata kiongozi, nikaongoza timu.
Walikupa mwanga. Kocha.
Kwa hiyo wao ndio mwanzo yani wa kwanza kunipa mimi mwanga kwamba yes, sio kwamba niwe mchezaji tu, lazima kung'ang'ania kucheza, hata uongozi, na unapata fursa tu nzuri unafanya.
Sawa sawa. Walokuamsha kwamba unaweza pia kuwa kiongozi, sio kwamba lazima ung'ang'anie kucheza tu, hata uongozi unaweza. Sawa sawa.
Kwa hiyo Copa ile Airtel Rising nakumbuka walikuwa wakawa wanafanya sasa kwa kanda, yani kila kanda wanafanya mashindano kwao, alafu wanachukua bingwa wanaenda kufanya mashindano ya mwisho.
Mm. Wanaenda kule. Sawa sawa.
Na sisi hapa Zanzibar tukawa tumepata hiyo nafasi, na mechi yetu ya mwisho ya kutafuta kwamba hawa ndio wataenda kuwakilisha Airtel Rising Zanzibar, tulicheza nakumbuka uwanja wa Ngome.
Rising. Mm. Okay. Fuoni kabisa jirani yetu hapo.
Fuoni. Tukacheza uwanja wa Ngome pale. Ile mechi ilikuwa so amazing, so wonderful. Ilichezwa mechi moja matata sana.
Bado inaranda katika kichwa chako.
Na Women Fighter, yes.
Na mlicheza na nani?
Na Women Fighter tukawafunga tena 2-0.
Okay. New Generation Women Fighter.
Women Fighter tukawafunga tena 2-0, tukaenda kuwakilisha Airtel Rising.
Mkawambia sisi tutapanda boti.
Yes, tukapanda boti fika kule, na wale Airtel walikuwa wanatulaza pale zile hostel za Mabibo.
Mm.
Kwa hiyo Mabibo mechi zetu zinakuwa saa nyingine Karume, saa nyingine zinakuwa Filbert Bayi.
Okay.
Kwa hiyo zinatafutwa tu sehemu ulipopangiwa wewe kiwanja ndio unaenda kucheza mechi yako.
Unaenda.
Ya, kwa hiyo mwanzo ya safari yani ya kuwa kiongozi ni wale Kriski walinifungulia huo mwanga, na hata nilikuwa nikienda huko kwenye Coca-Cola nini nini, shughuli yangu mimi ilikuwa ni hiyo.
Okay, unasimamia zaidi uongozi.
Lakini nikirudi Zanzibar mashindano yote yanacheza, naingia ndani nacheza.
Ni mchezaji. Lakini ya kutoka nje ambayo yana masharti ya umri, wewe unakuwa kiongozi na unasimamia kabisa.
Yaani nikitoka, yes, mimi nakuwa kiongozi kabisa kabisa. Na nashukuru Mungu kila kitu kinakuwa kinaenda sawa.
Labda kwa upande wa jamii, unaanza kucheza, unaanza kusimamia kama kiongozi mpira wa miguu, wao binafsi walilipokeaje hili jambo? Jamii sasa ambayo imekuzunguka.
Jamii iliyonizunguka, unajua kwanza imani zetu zinatuambia kwamba kiongozi ni mtu mzima.
Eh,
Yani ameenda age huko ndo unajua huyu ni kiongozi. Kwa hiyo ukitokea wewe kiongozi mdogo mdogo, unaanza kuleta mashaka sasa kwenye vichwa vya watu.
sawa sawa. Mm. Inakuwaje?
Kwamba sasa huyu mbona ni mdogo mdogo alafu anaongoza ongoza inakuwaje?
Alafu kiongozi
Kwa hiyo changamoto zinaanzia hapo kwamba wewe unaonekana mdogo alafu na kwa nini unakuwa unaongoza. Kwa hiyo jamii ilitaka kuchukua hii fursa kwamba ni lazima timu ikiondoka sasa labda tupate kiongozi mwanamume mkubwa ambaye yuko hivi na vile.
wakati wewe upo.
Yes, wakati mimi nipo, lakini muda mwingine nayo pia inawabana.
Mm.
Inasema kwamba tunaondoka na wasichana.
Kwa lazima na huyo awepo,
Kwa hiyo lazima. Kwa hiyo jamii inakuchukulia wewe msichana halafu ni mtoto mdogo. Yaani wao wana yani hauwezi kuongoza.
kwamba ni msichana alafu ni mdogo, anakuwaje kiongozi?
Yes, anakuaje kiongozi? Kwa hiyo nako huko nako pia ikawa vile vile ni changamoto pia.
Ni changamoto. Sawa sawa.
Kwamba huyu msichana halafu ni mtoto mdogo anaongoza.
Anakuwaje?
Kwa hiyo changamoto. Sasa hapo hapo kwenye hizo changamoto unaweza kukutana na machangamoto mengi, yani kwamba muda mwingine unaweza kuambiwa sio nafasi yako, ustahili, muda mwingine hivi, kwa hiyo mpaka zinakuja changamoto zile sasa za kuanza kunyanyasika kijinsia, ya kwamba mtu ili nikupe fursa fulani basi wewe fanya kitu fulani.
Mm. Sawa sawa.
Pia iliendea hiyo.
Okay. Dhana labda ya mpira wa miguu kuwa ni uhuni kwa mtoto wa kike, labda kwako ilikuwa athiri vipi wakati unaanza sasa ile unaanza kusema mimi nitacheza mpira wa miguu, nitakuwa kiongozi wa mpira wa miguu ili nifikie ndoto zangu, ili nifikie haya mafanikio, lakini unakumbana na watu wanakwambia hapana, wewe ni muhuni, wewe hujasoma, wewe huna akili. Labda hii kwako uliipokea vipi?
Yaani zile sauti zao kwenye ubongo wao, kwenye ubongo wangu ndio zikawa zinaniambia kwamba unaweza. Kumbe unapofanya tu kitu kidogo namna hii watu wengi wanakuangalia. Kwa hiyo na mimi sasa nikaanza kusema wao sio wanasema kitu fulani sina. Kwa hiyo kila ambacho wakisema mimi sina naenda kukifanyia kazi.
Mm. Sawa sawa.
Nikasema sasa kama ni basi ili usome, nikasema basi nitarudi nitasoma. Hicho wanachokitakia wao ni mimi nikisome. Wanasema ili wewe huwezi kuwa kiongozi wakati unaishiishi tu mwenyewe na nini, basi nitasema basi nitalifanyia kazi ili nitatafuta mwenzangu. Yani kama wao yani mashaka yao kwamba labda uko peke yako, akili zinakuwa zako peke yako peke yako.
Mm.
Kwa hiyo zile sauti zao walizokuwa wanaziongea mimi ndo zinanisababishia niende nikafanyie kazi. Kwamba wakisema wao hajasoma huyu sina na nini.
Sawa sawa. Kwa unatafuta elimu, unasoma, hawezi, unafanya jitihada ili uweze,
Ya natafuta muda naenda naingia darasani. Naweza. Huyu yuko peke yake peke yake, sasa atakuwa kama muhuni tu. Basi nikamwambia basi sawa, kwani mtu kwa peke yako ndo unakuwa kama muhuni? Basi nitatafuta mwenzangu.
na tayari.
Hivyo.
Labda kiufupi, udhalilishaji wa kijinsia nadhani lazima utakuwepo. Je, udhalilishaji wa kijinsia kwako ulikukuta, na je, ulikupa spidi gani au ulikupunguza nguvu gani katika kufanikisha huu mwendo wako wa uchezaji?
Lazima. Ya, upande mmoja kwamba ulinipa spidi kwa sababu nikasema haiwezekani, kitu ninachokipata mimi ni kwa faida yangu na jamii ambayo iko nyuma yangu. Kwa hiyo mtu mmoja tu asisababishe mpaka hiyo jamii nyingine ikaathirika.
Sawa sawa.
Kwamba anakwambia wewe unahitaji kusoma, labda basi fanya kitu fulani ili mimi nikuwezeshe kusoma.
Mm.
Sasa mimi nikasema kama nitafanya kile kitu kikatokea kitu kingine ambacho ni kinyume na matarajio ambacho umekifanya, ina maana wewe utastop hata kwa kusoma kwenyewe.
Sawa sawa.
Hawa nyuma watakuwa wafanyaje? Hawafaidiki na wewe. Kwa hiyo nilichokiona zaidi nikasema kwamba napambania mimi mwenyewe kusoma ili Hawa nyuma watakaokuja niweze kuwapambania na wao sasa, kwamba inawezekana wewe usikubaliane na unyanyasaji wa kijinsia na ukatimiza ndoto zako.
Sawa sawa.
Na inawezekana vile vile usifanywe wewe ukawa hutaki hivyo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukawaleta wengine, yani katika ule mwenendo wako wewe uliokuwepo, wakawepo na wakatimiza ndoto zao.
Mwelekeo. Sawa sawa. Je, kwa upande wa rushwa ya ngono, ulishawahi labda kudaiwa rushwa ya ngono katika hirika zako za kutafuta kutimiza ndoto yako, na je, ilikupatia ugumu kiasi gani?
Hey. Yani hiyo rushwa ya ngono ndo yani ni kama wenyewe wanasema labda kama ibada huko kwenye sekta za michezo yani.
Sawa sawa.
Yani mtu yani anafanya ni yes, hatua ya mwanzo.
Ni kama ni hatua ya kwanza kwamba unataka kucheza hii timu tufanye kitu fulani, unataka kusoma fanya kitu fulani, unataka kusafiri fanya hivi.
Fanya kitu fulani, Fanya kitu fulani, yani hatua ya mwanzo. Fanya kitu hivyo.
Kwa hiyo ilikupa tabu sana na ni kitu ambacho ni endelevu,
Kiukweli kilinipa tabu mno. Tabu, tabu, tabu sana. Mpaka kesho kinanipa tabu. Kwa sababu kuna sehemu unakaa au unakwenda unaona kabisa kwamba huyu mtu tuseme ndo amekaa kwa sababu ya fani aliyokuwa nayo. Yaani unajiuliza, unajiuliza kwenye kichwa chako.
yaani mpaka unajiuliza kichwani kwa jinsi unavyopitia yale mambo kwamba mimi hapa niliambiwa ili nisome nifanye hivi, lakini mbona kuna hawa wanasoma kwao wameshafanya hawa,
Kabisa kabisa, unasema kabisa. Hey, sasa huo ni mtihani. Yaani unajiambia kabisa sasa kwamba mtu anakuwa hana field ya kitu fulani au hana hiyo field ambapo wewe unayo, lakini yupo katika ile sehemu ambayo wewe walikupinga usikae.
kutokana na kitu fulani hukutimiza.
Huna. Sasa ilifika hatua nikasema kwamba kwani lazima kucheza? Nikasema lazima. Najiambia mimi mwenyewe nasema lazima.
Oe, naanzaje kucheza
Kwa sababu nasema kwamba lazima. Kwa nini? Kama mimi nilipata tu fursa nikaenda sijui mkoa gani, mkoa gani, mkoa gani, na wala kipindi hicho nilikuwa sina elimu kubwa ya hicho kitu ambacho nakiendea.
sasa?
Kasema kumbe lazima. Kwa hiyo kama lazima basi acha niendelee nacho.
Nipambane.
Rushwa ngono ni kubwa mno. Na kubwa mno kwanza inaanzia ndani ambapo mle wenyewe kwenye timu mpo.
Okay.
Na viongozi.